Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Nikauchimbe mti ule dawa, nkauchimbe mti ule dawa, mbumbasi mti ule dawa, mbumba mpuku mti ule, nikauchimbe mti ule, mkomamanga mti ule dawa, nkauchimbe mti ule, mbumbatela mti ule, mwingajini mti ule dawa, nkauchimbe mti ule dawa, yala yala mti ule, nikauchimbe mti ule dawa. Okay. Karibuni sana ndugu zangu wapenzi ambao mnanifuatilizia. Karibuni sana Ulisi TV. Na leo tuko United Kingdoms of Africa. Leo tunazungumzia dawa. Kama unavyoniona hapa niko na dawa zangu za asili. Leo nina dawa nyingi tu ambazo dawa hizi ukiumwa maradhi yale yanayokusumbua yoyote utapata nafuu na utapona kabisa. Leo tunazungumzia dawa. Nina miti mingi tu hapa, na miti hii mimi naifahamu kutoka kwa babu yangu. Babu yangu mimi alikuwa fundi mkubwa wa dawa za asili. Kwa hiyo mimi nikikaa na bibi yangu napata kumuuliza maswali, bibi, dawa hii inatibu nini? Namba muulize babu yako. Namwambia babu yangu, babu, huu mti gani? Ananitajia huu mti unaitwa mtopeta. Huu mti mtopeta huu ukiuchimba ili ujue wenyewe unateleza kama mrenda. Huu mti huu unatibu sumu za kichawi katika mwili. Babu yangu alikuwa ananiambia. Hasa uchawi si ujue, ananiambia wewe ukiujua huu mti, ukisikia huyu mti ana uchawi, huyu mtu ana uchawi, uchimbe huu mti. Lakini unapouchimba unakuwa una masharti yake. Unasimama, unakaa chini, unavaa nguo za asili, unapiga magoti, unaongea na huu mti huu, unamwambia wewe mtopeta, wewe kitopeta uchawi, wewe ukichimbwa unateleza wewe kama mlenda. Sasa nataka ukausukume huu uchawi uliokuwa katika mwili wa huyo mja huyo, utoke huo uchawi. Basi utampa kwa muda siku hizi 3, na utamnywesha na utampakaza, huyo mtu atapona. Unaona? Sasa hapo ndipo unapojua nguvu ya dawa za asili iko wapi. Umeelewa vizuri ndugu yangu mtazamaji? Kwa hiyo hii miti unayoiona hapa yote dawa hii. Hii miti yote ukiichanganya hii inatokea kuwa fusho kubwa zuri ambalo linatibu maradhi makubwa kama vile homa ya mbuyu ambayo zamani watu wanakohoa, sasa hivi ndio wanaita TB. Wanavimba mashavu, wanavimba miguu, tumbo linajaa, anapata homa mara kwa mara, ovyo. Basi ukichemsha hizi dawa zote unamfunulia yule mgonjwa, unamfunulia yule mgonjwa kwa muda siku 7, kile kifua kinakata, ule uvimbe unaisha na ile homa mbuyu inapotea. Ndio uzuri wa hizi dawa. Nimezitoa kwa babu yangu ambaye anafanya hii kazi kwa weredi mkubwa. Huo huo mtopeta alikuwa ananiambia unatibu uzazi. Alikuwa ananiambia huu mti mpumbasi unaopoa uchawi. Alikuwa ananiambia dawa kubwa ya kwanza ndio hii, unamuopoa mtu alafu ndio unamtibu. Basi kila alichokuwa ananifundisha mimi nikakuwa nakitia akilini. Sasa hivi sasa ndio nimeamua sasa niweke chini watazamaji wangu niwaambie, kumbe mila na desturi zetu zina madawa ya asili ndani yake. Kumbe haya madawa ni tiba kuu ya maradhi madogo madogo na maradhi makubwa. Ndio maana leo nikawaambia ndugu zangu, nawapa raha ya madawa ya asili. Alafu uzuri wa dawa hizi sasa hazina chemical. Yaani hazina kemikali ambayo wewe ukiwa unakunywa kitu chochote aidha cha kileo unakunywa alafu ukaambiwa usinywe dawa hiyo, ukinywa na hii na hii inakuwa sumu. Hapana. Hizi dawa unaweza ukanywa na ukanywa kileo na usizurike popote. Kwa hiyo hizi dawa kumbe tukirudi katika mila na desturi ya Mtanzania, kumbe tunapata faida kubwa sana ndugu yangu mtazamaji.
Tunapata vitu vingi ambavyo pale mwanzo wazee wetu, mababu zetu, mabibi zetu waliyatumia haya madawa kwa weredi, walikuwa hawapati matatizo mara kwa mara, na matatizo yao wakiyapata hawana shida kutoa mabilioni ya pesa. Kwa mfano mtu anaumwa kisukari, ukatoe mabilioni ya pesa nini, huwezi kutoa, unaenda tu kwenye mashamba madawa, kwenda kwenye mashamba unayachuma, ukija unayaponda, unayachemsha jikoni, unachuja kwa weredi mkubwa, mtu anatumia na anapata kupona kabisa. Umeona? Sasa basi hii faida ndio tunayoipata kwenye madawa ya asili na tiba ambazo babu yangu alikuwa akitibia, na alikuwa anaishi mazingira mazuri, mazingira ambayo yanamfanya yeye akiamka asubuhi avae nguo za asili kama lova mimi MC Dogodogo mrembo wa Kusini, anapanda milimani, anachimba madawa, anarudi nayo nyumbani kwake, anayajaza kwenye chumba special kabisa, ambacho kile chumba akija mtu anaumwa anamuingiza kule ndani, anampa madawa yale vizuri kwa weledi mkubwa, na yule mtu anayempa madawa yale anapona, iwe anatafuta uzazi, iwe anaumwa ugonjwa wowote, anapona kwa uwezo wa Mungu na kwa nguvu za mizimu ambayo mababu zetu walikuwa wanaitumia kwa weledi mkubwa, wanaiheshimu ile mizimu, hawaidharau hata siku moja. Na hicho ndicho kilichokuwa kinafanya hadi wababu zetu zamani walikuwa wana power kubwa, wana nguvu za ajabu, kwa sababu walikuwa hawadharau mila na desturi ya Mtanzania, na wala walikuwa hawadharau miti na dawa za asili. Walikuwa wanazienzi, walikuwa wanafanya matambiko mara kwa mara. Mimi nilikuwa naona tena, naona vizuri wanafanya matambiko mara kwa mara. Wakiona kitu kimeingia ugumu kama vile jua kali, wanaitana, wanafanya matambiko, jua linaisha. Walikuwa wakiona mvua nyingi, maji yanasambaa mpaka yanaua watu, wanaitana, wanafanya matambiko. Wakiona maradhi yameingia kama vile korona na maradhi mengine ambayo yalikuwa yanaisumbua nchi, wanaitana, wanafanya matambiko. Wakiona chochote kimekuja. Na zamani babu yangu alikuwa anakuambia kuna dalili kuu tatu. Dalili ya kwanza, kulikuwa kuna njaa nyingi. Ukiona kuna njaa nyingi, basi kule kutoka milimani kule mzimuni anashuka mnyama yoyote. Anashuka au kakakuona au tembo au nyani. Na huyo mnyama akishuka hawamuui. Lakini sasa hivi unakuta akishuka mnyama wanamuua. Hawamuui yule mnyama. Anakuja pale wanamkamata yule mnyama, wanampa chakula. Wanamwekea ndizi, mahindi, mtama, mpunga, were, selena, kila kitu anamwekea. Basi anapotoka hapo yule mnyama wanamwachia sasa, ataondokea. Wanamwekea panga, shoka, jembe, wanamwekea vitu vya asili, nyundo, wanamwekea yule mnyama. Anatembea papa papa, anaenda analala pale kwenye mahindi. Akitoka hapo huyo anaondoka zake. Akiondoka wanapiga vigelegele, wanafanya la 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 la, vigelegele vya nguvu. Yule mnyama huyo awamuui, anaondoka yule mnyama. Akiondoka yule mnyama, wanarudi na sherehe kubwa, wanapiga ngoma za asili. Hizi ngoma zinaitwa dogoli. Hizi ngoma za dogoli wanazipiga wakati mwafaka, hawazipigi kama sasa watu wanavyopiga mamdundiko sio. Hizo zinapigwa kwa ajili ya matambiko tu. Wakishapiga wanaambizana, jamani, sasa hivi ameshuka mnyama, mnyama amechagua mahindi, kwa hiyo mwaka huu mahindi yatakuwa mengi sana. Tufanyeje? Twende milimani. Wanakwenda tena milimani. Huko milimani kuna mji unaitwa Kolelo. Mji wa Kolelo huu ndo wanaenda kuomba mvua. Wakifika kule wanaomba mvua. Wakishaomba mvua wanarudi. Mvua ikianza kunyesha wanapanda, yanakuja mahindi ya ajabu. Unaona? Kwa hiyo hizo ndo story ambazo nilizipata kwa babu yangu na nilizishuhudia kwa macho yangu mawili. Namuona babu anavaa nguo za siri, anachukua wazee wenzie wanapandisha juu, wanaenda milimani. Wakirudi kule sasa wanarudi na madawa, madawa yanaitwa mavumba ya unga, wanarudi nayo. Wakirudi naye wanamwambia bibi ayahifadhi katika makopo. Bibi anapanga makopo anahifadhi, anasema haya, huu mzizima, huu mzindakaya, huu mtutuma, huu mjengaua, Huu mripu, huu mpapatiko, huu mchokonoa, mavumba kibao babu yangu anayaandika, alafu ananiambia sasa mimi sasa ndio nimsomee. Mgonjwa akija, nitafutie mavumba mpapatiko. Ah, mpapatiko nasoma. Ah, huu weka vijiko viwili, nenda kafanya hivi, nenda kaoge, wapa huu mzizima huu, nenda kazime kesi, nenda kazime uchawi. Na anauelekeza ule mti kwa weredi, na ule mti unaenda kutibu vile vile alivyoelekeza. Sasa we Mtanzania mwenzangu, unafeli wapi kutafuta madawa ya siri ya kusaidia wewe unakufa bila kizazi, wakati watu wenye pawa wapo, watu wenye nguvu wapo, watu wa dawa za asili wapo. Unafeli wapi wewe eh? Dawa zipo. Mimi nilikuwa nikishuhudia watu wanakuja pale wamebebwa, nilikuwa nikishuhudia vichaa wameshikwa, wamefungwa kamba za mikono na miguu, wanaletwa pale kwa babu yangu pale eh? Wanaletwa, ambia babu, kichaa huyo mkimbie, atakupiga. Na niambia huyo anipigi. Anachukua mizizi anachemsha jikoni, naiona mizizi anachemsha, anasema mpe hii glasi yote anywe amalize, alafu mpake mwili mzima, alafu mweke pale, usimfunge kamba. Mimi ninakaa pale roho mkononi, nahangaika, mtoto mdogo mimi akinivamia huyu kichaa huyu. Siku hizo tatu anaondoka kwa miguu yake yule kichaa, anasema hivi, tumefuata nini hapa? Twenzetu. Anamchukua ndugu yake, wanaondoka. Tulipojua kumbe miti ipo na inafanya kazi na inatibu. Kwa hiyo wewe mtazamaji sasa ambaye unanitazama sasa hivi, usidharau mila na desturi ya Mtanzania, usidharau miti ya asili yetu ya Tanzania. Miti ni dawa kubwa ambazo wewe ukiziona unaona miti tu ama unaona uchafu tu, unafagia asubuhi unaenda kutupa. Hii miti ni dawa kubwa ambayo inatibu kila aina ya maradhi. Kwa hiyo ndugu Mtanzania mwenzangu, hebu rudi sasa nyuma tulikotoka, nenda ukaangalie miti ambayo ilituokoa hata kipindi cha corona. Na miti hii ndio ilikuwa inatibu watu vichaa zamani. Leo hii vichaa wana hodi zao wamewekewa, wanatibiwa, lakini kumbe na miti inatibu kichaa. Hebu angalia sasa, mti tu mmoja ulimtibu kichaa kwa macho yangu niliona. Na leo hii nakuonyesha tena hii miti hapa nilionayo, haya madawa haya. Mengine yanatibiwa kwa kuponda, unaponda kwenye kinu, mengine yanatibia kwa kupikicha, na mengine yanatibiwa kwa kujinamia. Yani unaibandika inachemka mvuke mkubwa, unajifunikia, unapona maradhi ya homa, mishtuko ya usiku, ndoto za ajabu, unalala unaweweseka, mara unatupwa kwenye mipango, mara unatupwa unaruka juu ya miti, mara unatupwa sijui unatupwa kwenye umelala mto mkubwa, unatupwa. Hii miti unayoiona hapa, hii dawa za asili ambazo MC Dogodogo nilimwona babu yangu akizitumia kwa weredi. Anakuambia huu mti huu nenda kaweke kwenye moto, chemsha, hebu jifunulie, alafu yale maji changanya katika ndoo, nenda kaoge. Ukioga tu basi utaiota hiyo ndoto tena ya ajabu. Kwa hiyo kumbe hii miti ni dawa ambazo zinaweza kutibu na mtu akapona. Hebu acha kuweweseka hapo ulipo, acha kuota ndoto za ajabu, acha kutokulala ndani kwako. Wengine hadi nyumba wanaziogopa, zinawekwa vitu vya ajabu ambavyo hawavijui. Hii miti unaona hapa hii, unaikausha hii. Ukishaikausha hii inakauka, unaiweka katika moto. Ule moto unatoa moshi, ule moshi unakimbiza vitu vya uadui katika mwili wako, vitu vya uadui katika nyumba unayolala wewe ambaye unaiogopa Mtanzania mwenzangu. Sasa hivi hii miti nilishuhudia babu yangu akimpa mtu, anamwambia nenda kaichome ndani kwako na utalala vizuri kwa amani. Unauona huu mti huu, unalala kwa amani. Huu mti ni mti mmoja mkubwa sana, ni mti mmoja mdogo una udharau, lakini ni mti mmoja mkubwa ambao utakufanya ulale usingizi mzuri kabisa. Huu mti huu sana tena. Unauona huu mti huu, nilimshuhudia babu yangu akiwatibia watu kwa weredi mkubwa. Unauona huu mti huu? Unauona vizuri huu mti huu? Nilimshuhudia mtoto alikuja pale nyumbani kwetu amepandisha homa ya degedege. Kwa babu yangu hapo, nazungumzia kijijini hapo pale nyumbani, huu mti ulikuwepo nyuma ya nyumba huu. Basi akauchuma haraka haraka, akauponda kwenye kinu, akachanganya na mti mwingine tena unaitwa mchalichali, unaitwa mchalichali au unaitwa mbalaza. Unajua majina ya kitamaduni yana majina mengi. Mwingine anaitwa mchalichali, wengine wanaita mbalaza, wengine wanaita mbalanga. Akauchanganya ule mti ule. Alivyouchanganya tayari, akachukua na mti wa mbaazi, akautwanga, akachuja maji, akauchukua akauweka katika mdomo wake, akaufupa. Kule Mwanza watakuwa wanalijua hili neno la kufupa. Kule Kule Shinyanga kuna waganga wakubwa kule wanajua neno kufupa. Kule Morogoro wanajua hiyo neno kufupa. Akamfupa yule mtoto mara 7. Yule mtoto pale akapata haja ndogo na haja kubwa pamoja. Yale macho yake yakarudi kwa kawaida. Manake alipokuja pale alikuja hii mboni ya jicho imepanda juu, ananyosha mikono kwa nguvu, anahangaika. Mtoto anahangaika, mtoto anatapatapa, amebebwa na mamake, mama analia, bibi analia, baba analia. Wamefika pale wanamwambia, mzee, tumemleta mtoto huyu amepata mshtuko wa ghafla. Babu yangu akamwambia kaeni hapo, twala dogo tu hilo. Akachuma huu mti huu, akauchanganya pole, akauponda kwenye kinu, akafunda maji, akamfupa mara 7. Yule mtoto tu akarudisha macho yake vizuri kabisa, akapata haja ndogo na haja kubwa, akasema tayari huyu mtoto ameshapona. Kwa hiyo kumbe madawa ya asili yapo. Mzalau kwao mtumwa, leo nakwambia tena kwa mara nyingine, mzalau kwao mtumwa. Usizalau nyumbani kwako, Kukiwa pango, kukiwa nyumba ya miti, nyumba ya vigae, nyumba yoyote ambayo umezaliwa wewe umetoka pale, mzarau kwao mtumwa. Hebu rudi nyumbani basi, usizalau madawa ya asili, na ujue haya madawa yapo na yataendelea kuwepo. Na madawa haya ndio yaliwafanya machifu waishi kwa amani, waishi kwa nguvu za ajabu kwa sababu ya madawa ya asili. Kama wangeyadharau haya madawa ya asili, basi tulipokuwepo leo tusingekuwepo. Lakini mimi na wewe nakwambia sasa, turudi nyuma tulikotoka, twende tukatumirie madawa yetu ya asili, twende tukajue kwamba Mungu alishusha miti kwa namna gani. Miti iliwaponya babu zetu na bibi zetu, na mpaka leo inaendelea kutuponya. Basi wewe mtazamaji, usidharau mila na desturi ya Mtanzania, tusidharau dawa zetu na wala tusidharau kwetu.
Nina uhakika umeenjoy, umefurahia kusikiliza mambo kadha wa kadha MC Dogodogo mrembo wa kusini aliyokuletea leo. Basi kwa kuhitimisha, naongeza mawili matatu. Kwanza naanza kwa kusema, amesema babu yangu Mtopeta alikuwa mganga. Hapana, na wewe usiseme hivyo, sema bado ni mganga. Akiwa ni mganga akiwa ndani ya mwili, hata akishaacha mwili au kustaafu dunia, kwa lugha ya kisasa mnasema kafa, bado uwezo, nguvu ile ya uganga anayo, kwa sababu ile iko ndani ya roho au roho yeye. Kile ulichokuwa tunaona kiwiliwili ni mwili wake. Kwa hivyo tunachotakiwa ni kuenzi, ukijiconnect na huyo babu na bibi huyo aliyekuwa mganga, ujue bado ni mganga, uganga wake ule utakujia ya kabisa. Kwa hivyo hilo naliweka sawa ya. Kwa hivyo amewataja kadhaa wale wa siku za nyuma, namuongeza na Kinjikitile Ngwale. Huyo alikuwa mtaalamu kabisa, ndo equivalent ya manabii wa sasa. Ni mganga, lakini ni mtu ananabii, anatabiri mambo kabla ya vita hiyo ya Majimaji 1905 mpaka nakuja kumalizika na 7, kabla haijaanza alisema msikurupuke, kwanza tulime tuvune, muwe na chakula cha kutosha, kwa sababu hii vita naiona itakuwa ndefu. Unaona, haijaanza kishaiona, na kweli imeanzia hapo Kipatimu, iende Kilwa, ikaenda kuishia Songea, na huko akakutwa huyo jemadari mwingine Songea Mbano, na yeye alikuwa ana nguvu ya uganga wa hali ya juu, maka yeye hata wamemnyonga wakashindwa Wajerumani. Kamba ya kwanza ikakatika, ya pili katika, ya tatu ikakatika. Sema jamani, msijisumbue, mimi siwezi kufa kwa kamba, mimi mtu mkubwa, piga risasi. Wakampiga risasi. Kwa hivyo hao lazima tuwaenzi, lazima tuwaenzi. Nafurahi kwamba hata mkoa ukaitwa Songea. Kwa hiyo natamani hata viongozi wetu wa serikali, wale watu mashujaa hawa waliopigana, maana tunasema tulipata vita bila kumwaga damu. Sasa iliyomwagika watu 300,000 kwenye vita ya Majimaji, walikuwa wanapambana kumuondoa mkoloni wa Kijerumani. Ya, kwa hivyo hayo ni mambo muhimu tuyazingatie kabisa. Tuna kina maka ameongelea waganga, matabibu na machifu ambao ndio ma kings, watemi, kings and queens. Kuna Mangisina wa Kibosho, nao walipigana katwa vichwa. Mangimeri wa Old Moshi jana miaka 30 akapambana, sema babake alikuwa anakubaliana na Wajerumani, akasema mimi sikubali. Akapambana nao, wakamua, wakamkata kichwa, mpaka leo kiko Marekani, kiko Ujerumani. Lakini ndio tunaendelea na harakati za kuhakikisha tunarudisha. Kuna na mtemi kama Nyarubamba wa Kianja, na yeye kichwa chake kimekuja kuchukuliwa na Waingereza, sababu yeye Wajerumani walimheshimu. Sasa alikuwa Waingereza wakawa na mzara wazara, akasema siwezi kudhalilika, mimi ni mfalme. Na alikuwa cheo mpaka cha kamishna wa jeshi pale kwa Wajerumani. Alijipiga risasi, shujaa kabisa, akasema siwezi kunyanyaswa. Na yeye baadaye Waingereza wakasimuliana, wakasema jamani, hicho kitu lazima tukipeleke tukiangalie kikoje. Walikuja wakafanya udanganyifu hapa, wakabeba kichwa chake, tutadai vyote. Kwa hivyo lazima tuzingatie maneno aliyosema hapa MC Dogodogo, urembo wa Kusini, kweli amedhamiria. Hii ni part 1, tutaendelea kwa sababu bado wafalme watemi wetu tunao wengi. Nataka nimtaje Malkia. Huyu Malkia anaitwa Mami Ntare wa Kigoma. Huyu alichaguliwa baada ya Mariari kwanza kutoka, akachaguliwa na wafalme wako mnaita machifu, wafalme wote na malkia wa Tanzania, wakasema wewe ndio utakuwa mkuu wetu, ndio Paramount Queen. Kama ambavyo mnaona sasa amerithi Paramount Queen, yani malkia mkuu Hangaya.
Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo msishangae tushakuwa naye huko. Naye atatuvusha. Na mimi wanasema siku zote urais katiba atamaliza. Najua 2030 labda kama haikubadilika katiba, akimaliza urais huu Paramount Queen hauachi, hauondoki. Ataendelea kuwa ndio malkia wetu mkuu wa Tanzania. Na sisi tunapendekeza hata awe mlezi wa United Kingdoms of Africa, wafalme na malkia wa Afrika. Yes, lazima atachukua nafasi hiyo. Kwa hivyo tuendelee kusikiliza United Kingdoms of Africa na Urithi TV wakikuletea mambo haya adimu. Kwa hivyo tiba ni muhimu, tiba ya asili ya. Mungu ndio asili yetu. Kwa hiyo tiba hii itokanayo na falme nne za uumbaji, yani wanyama. Unaona hata kwa kuona mtu anakuambia lete jogoo mwekundu au wa rangi mbili, njiwa. Hata Yesu tunasikia, tunaona njiwa wakati anamaliza kupewa jina alikwenda hekaluni akakutana na Ana na Simeon, wanasema alienda na makinda ya njiwa. Unaona, kwa hiyo ni tiba ya namna fulani ya kumuimarisha, ndio maana akafanya mambo makubwa aliyofanya. Njiwa, kwa nini sisi tukiambia lete njiwa, oh, uchawi? Hapana, sio uchawi. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni falme mojawapo ya wanyama. Tunaona mimea, unajua mizizi na nyasi na majani na magome inatibu. Kwa hiyo mtu asiende kwa mganga. Mganga ni tabibu. Hata hospitali hapa kwa mkoa tunakuwa na mganga mkuu wa serikali. Kuna tiba inayotokana na madini mbalimbali, madini pamoja hata na mafuta. Sasa hivi watu wanasema kanyaga mafuta. Ndio, kanyaga mafuta, unyayo ukiguswa na mafuta na wewe kafanyia hata nyumbani ukikosa nafasi ya kwenda kwa hao wengine wachungaji. Fanya hiyo, ni muhimu sana, ni aina ya madini hiyo. Vito, nashangaa kuna askofu ambaye hajavaa pete ya kito. Hasa kwa mfano hao wa Pentecost ambao wanakuwa wameoa, atakuwa naye pete ya ndoa, lakini anavalishwa pete maalum, ina kito, ina madini fulani ambayo wanajua ina nguvu ya utiisho. Au fimbo, anashika fimbo lile, naona tena limekunja limeinama hivi. Ni alama ya utiisho. Shai kujiona anajigeuzia yeye. Ile iko pinda iko inama, ime bow down, anaelekeza waumini ili mkamtii. Kwa hiyo ni tiba, ni aina mojawapo ya nguvu. Hizo ndio tunaziita irizi, charisma. Lakini sasa mtu akisema irizi, oh, sasa askofu muulize na yeye amevaa pete. Lakini sasa hiyo hatutaita irizi kwa sababu iko kanisani. Ameshika fimbo lile, amevaa ile kola, Roman collar, alama ya mbaramwezi, amevaa kofia limechongwa chongwa kawaida, sio kawaida, sio kofia kama nyingine. Na ile ni alama ya utawala. Misri ndio ilikoanzia huko. Kina Akhenaton waliunganisha kusini na kaskazini, ndio maana imewekwa alama mbili. Miisho miwili, ni muungano. Kwa hiyo anakuwa anaunganisha jimbo, diocese, anaunganisha taifa. Kwa hivyo haya mambo muhimu sana, tusiyabeze, tusiyadharau. Haya, nyingine ni watu, falme nyingine ni watu. Watu hasa kwa mfano hawa walioacha miili, ancestors tunaoita mizimu hai, wanayo nguvu. Kama nilivyoanza kusema hapo, huyo babu yake alikuwa mganga, lakini lazima roho ya uganga bado ipo. Unakuta ndio maana mtu anakaa sema nimeoteshwa. Anaoteshwa ndio, lakini anapata dawa. Kama huyu jana mtaalamu mpya Kikuli, na herbal drop yake. Anakwambia nimeoteshwa. Sasa hivi nakwenda kimataifa. Kwa hiyo kumbe babu aliyekuwa mganga bado ni mganga. Anamteua yeye, anampa ufalme, anamvuvia nguvu ya kutibu. Kwa hiyo tusidharau hata kidogo. Ya, kwa vitu vingi, madini. Tunaona hata Bwana Yesu aliletewa zawadi na wale mamajusi, wataalamu wa nyota wale, wanasoma nyota, alafu wanasema sema tusome nyota. Wangemjuaje? Lakini walileta uvumba na manemane na dhahabu. Vyote hivi ni vifaa vya kutendea kazi, uvumba. Unaona? Kwa hivyo ni kama unavyoona tunawasha udi, tunawasha ubani. Sasa wewe ukitaka kukuta mtu anawasha ubani, ushirikina. Sio ushirikina, unashiriki kwa kina na mambo haya ya Mungu aliyoumba. Ni muhimu sana. Kwa hivyo na sasa tunao hata wanaoibuka sasa. Nimemtaja huyo Kikuli. Nenda chuo kikuu cha Dar es Salaam hapo nyumbani utauliza. Kwambia yuko mtu mtaalamu hapo. Sasa tunao akina Chief Dr. Kisensi yuko Chanika hapo. Mtafute, ukinitafuta mimi utampata. Kabisa. Tutafute namba yetu ya WhatsApp 070715 35 30 76. Au unaweza kuandika tu message kwa SMS ya kawaida au WhatsApp. Tukutafutie hawa. Kina mwingine huyu naye mganga machachari yuko Bukoba, Bishanga Bashaija. Tutafute, wanafanya kazi kubwa na watu wanatutafuta, tunawasaidia, wanafaidika. Kwa hiyo tusibweteke, lazima tuenzi bibi na babu zetu. Na huwa nalirudia sana sana hili, babu ni muhimu. Sababu Bwana Yesu pale tunaona alikuwa si mlimani hapo, Mungu akamletea Musa na Elia waje kumtia moyo. Musa alikuwa ameshakufa, Elia hakuwepo duniani, lakini Mungu akaona ni muhimu hawa. Sasa sisi tukisema tu mababu zetu na bibi zetu, kama huyu anasema huyu Mtopeta, unasema sasa hao mizimu. Sasa Musa basi naye si mzimu, Elia na wengine wote hawa kina Ibrahim, hao tukiwataja hamna shida, lakini wa kwetu naogopa kutaja. Basi twende vizuri. Ndio maana tunasema tuendelee, twende nami Dr. Prince Katega wa pili katika kujua ukuu wa Mwafrika ili tuinuke turudi kule juu tulikokuwa. Asante sana, endelea kuwa tuned na vipindi vyetu hivi, share kwa wengine, halafu utaona faida. Wewe unafanya mchezo mpaka rais wa nchi anakuwa Paramount Queen, malkia mkuu Hangaya, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda vizuri sana. Mila, utamaduni ndio mizizi yetu, la sivyo
Msidharau kwetu. Narudia tena kukwambia, mdharau kwao mtumwa. Hebu tunywe miti yetu dawa za asili, tuepukane na maradhi, tuepukane na vile vitu vilivyokuwa vigumu katika maisha yetu, maana madawa yanatibu kila kitu. Na nakueleza tena, madawa ya miti, dawa za asili huwa hazina chemical, zinatibu mwilini, hata ukinywa nyingi hautadhurika. Kuna madawa yana mipaka, ukinywa nyingi unadhurika hadi kufa. Madawa ya miti hayazuru wala hayakudhuru, hata kama ukichanganya na dawa yoyote hayadhuru, hayana chemical, na ni miti mizuri na madawa mizuri sana. Ni dawa ambazo zitakufanya uwe safi kabisa. Kufikia hapa basi, namaliza kipindi changu na furaha sana. Nimezikumbuka dawa za babu ambazo alikuwa ananifundisha kijijini kwetu pale. Na kuwa sana wewe sasa mtazamaji wangu kipenzi changu, nashukuru sana kwa vile naona mnazidi kunifuatilia MC Dogodogo mrembo wa Kusini. Na wapenda wote ambao mnafuatilia kipindi changu muda na wakati kama huu. Nawashukuru sana sana, na naomba mnifuatilie sana, mtapata mambo mengi kupitia mimi, nitawajuza nyinyi. Na mimi namshukuru sana babu yangu aliyeweza kunionyesha hizi dawa, na mimi nazijua. Ipo siku nitakwambia tunakutana wapi muda wakati kama huu, na kipindi changu kizuri kabisa, kipindi pendwa cha Urithi TV, nikikuaga kutoka kwetu. Bye bye.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.